Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa mtumishi Dr. Boniface. Karibu tena siku ya leo katika ujumbe wa leo ambao ninakuletea, na ujumbe unasema tamani kumjua Mungu. Katika vitu vyote ambavyo unavitamani katika maisha yako, nakusihi sana, tamani kumjua Mungu. Ni maombi yangu Mungu akupe kiu ya kumjua yeye zaidi na zaidi. Na unapotaka kumjua Mungu kuna mambo manne ambayo unatakiwa kuyafahamu. Jambo la kwanza, kumjua Mungu ni kitu kizuri kupita kitu chochote. Haleluya. Wafilipi 3:8 anasema, naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Kwa hiyo jambo la kwanza, kumjua Mungu ni jambo zuri. Hayo yote ambayo unataka kuyajua ni hasara tupu, ila ukitaka kumjua Mungu ni jambo zuri kupita kitu chochote. Kitu cha pili unachotakiwa kufahamu, kumjua Mungu kunafanya ujue mapenzi yake. Ukijua mapenzi yake utampendeza na ukamilifu utakuwa ndani yako. Warumi 12 mstari wa 2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo unapomjua Mungu unayajua mapenzi yake. Yamkini huyajui makusudi ya Mungu katika maisha yako, ni kwa sababu bado hujatafuta kumjua Mungu. Ukitafuta kumjua Mungu atakuonyesha mapenzi yake katika maisha yako, na utayajua mapenzi yaliyo mema na ya kumpendeza, na ukamilifu wa Mungu utakaa ndani yako. Jambo la tatu unatakiwa kufahamu, kumjua Mungu kunaleta amani, kisha mema yanakujia. Yamkini umekosa amani katika maisha yako na unajiuliza kwa nini, mbona sina amani, mbona naona kila kitu hakiendi katika upande wangu. Ya, jibu lipo leo, ni kwamba hujatafuta kumjua Mungu. Ayubu 22:21 anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Unapomjua Mungu, tena sio kidogo, tena sana, amani inakujia. Amani inakuwepo ndani ya moyo wako na hata mema yatakufuata. Jambo la nne ambalo unatakiwa kujua kumjua Mungu ni uzima wa milele. Yohana 17:3 anasema, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo unapomjua Mungu unaachilia uzima wa milele ndani yako. Unakuwa kiumbe kipya katika maisha yako, na hautoyatazamia tu maisha ya hapa duniani yanayopita, bali utayatazamia maisha ya milele yajayo, kwa sababu ule uzima wa milele utakaa ndani yako. Kwa hiyo mpendwa, katika yote unayohangaika kuyatafuta siku ya leo, usihangaike kutafuta pesa, usihangaike kutafuta mali, usihangaike kutafuta marafiki. Hangaika kumtafuta, kumjua Mungu. Ukimjua Mungu, maisha yako yatabadilika na utaenda kuona mambo makubwa na magumu usiyoyajua katika maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akupe kiu ya kumtafuta yeye, na tunamtafuta yeye kwa kupitia neno lake. Endelea kumtafuta Mungu na Mungu wa mbinguni atakubariki. Naitwa mtumishi Dr. Boniface Nyandindi na hii ni huduma ya faraja. Kwa maombi na maombezi nitafute kwa mawasiliano ya 0762552333. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.